Shalom. Roho ya uvumilivu nataka kuizungumzia hapo, na Mungu akupe neema, mtu wa Mungu unayenisikiliza. Uvumilivu ni kitu kikubwa sana katika maisha, iwe ni maisha ya ndoa, maisha ya urafiki, maisha ya mtumishi na mtumishi mwenzio. Roho ya uvumilivu ni kubwa sana. Mungu akikupa hiyo neema ya uvumilivu, unaweza ukaishi na mtu yoyote, mahali popote, mazingira yoyote. Na Mungu atupe hiyo neema. Mimi kama nimekubali kutembea na mtu fulani au na mke wangu au kuishi na mke wangu au mazingira yoyote, nahitaji yeye anivumilie kwa mazingira mengi, kwa sababu mapungufu kila mwanadamu anayo. Sasa akinivumilia na mimi nikapata neema ya kumvumilia, kuna kufika mbali sana. Unayewaona leo bibi ni mzee, babu ni mzee, wanaishi pamoja. In short ni kwamba wamevumiliana katika mengi sana sana. Huyu alimvumilia katika hili na huyu akamvumilia katika hili, na wakajikuta wanaenda kuzeeka pamoja. Sio rahisi kama vile tunavyodhani, lakini uvumilivu ni kitu kikubwa sana. Mabinti wa leo uvumilivu hawaujui kabisa kabisa, kwamba tutafute wote alafu tuvumiliane, hiyo hawana wao. Basi Mungu akupe neema na Mungu akuwezeshe kuelewa haya tunayozungumza. Ukiweza kuvumilia maisha ya mwenzako wakati yupo kwenye wakati huo, basi unaweza kumvumilia wakati wa mazingira yoyote. Na mwanamke bora ni yule anayeweza kumvumilia mwanaume kwenye mazingira magumu. Huyo hata mkija kufanikiwa usimwache. Yaani usimwache, na hebu mheshimu, mpe respect zake za kutosha, kwa sababu mwanamke anayesema mimi siwezi kuvumilia, huyo sio mwanamke. Anayeweza kusema mimi siwezi kumvumilia mwanaume akiwa kwenye shida, kwenye hana hela, hana nini, huyo sio mwanamke. Sasa mwanamke ni yule anayejua kuvumilia, na sio mwanamke tu, hata mwanaume anayejua kuvumilia mtu akiwa kwenye shida. Upo wakati mwanamke unaopitia, lakini anajua kuvumilia kwamba one day yes, au kuna kesho, kuna kesho ambayo Mungu ameipanga juu ya maisha yetu. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. God bless you. Pastor Nyundo nilikuwa ninazidi kuhamasisha sana juu ya uvumilivu. Najua mengi unayapitia, mapito, changamoto, mazingira mengi ya hapa na pale unayapitia, lakini ukiweka uvumilivu the first, utafika mbali, iwe katika biashara, iwe katika mahusiano, iwe katika ndoa, iwe katika utumishi, mchungaji, askofu, mtumishi yoyote, basi utafika mbali. Uvumilivu ndio tunda la Roho ambalo linazungumzwa sana. Ukiwa na uvumilivu utafika mbali. Manake mimi ni mchungaji, pasipo kuvumilia nisingefika hapa nilipofikia leo. Nilikotoka ni mbali sana, lakini kufika hapa nimevumilia. Roho ya uvumilivu ni muhimu katika jambo lolote. Waislamu wanasema kukata tamaa ni dhambi. Kukata tamaa ni dhambi. Sasa Mungu akupe neema hiyo ya uvumilivu na uelewe kwamba kuvumilia ni muhimu. Hiyo roho ikiwa ndani yako utafika mbali. Mungu akubariki sana. Pastor Nyundo, nakuombea baraka nyingi kwa Bwana. God bless you. Amen. Barikiwe sana na Mungu wa mbinguni.